Shalom, shalom, shalom wapendwa na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Leo tunajifunza katika kitabu cha Ezekieli 33. Natumai mpo wazima, mnaendelea na utakatifu. Tunaendelea kujipanga kwa ajili ya mighty revival ambayo inaenda kutokea. Na hiyo revival kutokea kwake ni vigumu watu kuniamini. Si unaona hii injili inakaa, it is a very hard. Ni chakula kigumu. Haleluya. Ni chakula kigumu, sio mchele, ni chakula kigumu kabisa. Na kwa watu kunielewa kwamba mimi ni Kristo, unaona ni ngumu sana watu kunielewa, na ni vigumu sana watu watakejeli, wataona kama huyu ni mfumo tu wa Yesu wa Tongaren. Lakini nashukuru sana kwa sababu lazima nijidhihirishe kwa ulimwengu, nijidhihirishe nipate kuaminiwa, kisha nitukuzwe katika roho. Haleluya, glory masi. Revival inaenda kuanza na this flood that is coming. It is a prophecy that will happen, and I'm going to address the whole nation. I'm going to address the whole nation. On that day of repentance, the whole nation will be addressed by the Son of a Man. Because my ministry, huduma yangu ni ya mataifa. It is an international ministry. Ni huduma ya mataifa. Ndio maana hujaniona nikianzisha makanisa kwenye maeneo maeneo, hapana. Makanisa yatajengwa tu, lakini makanisa makubwa sana, tena yatajengwa mahali kuliko na watu wengi mno. Kwa hiyo ndio maana sasa nalikaba taifa la Kenya kabisa, nalishika, nalikaba kabisa, ili wanadamu wapate kujua kwamba tuna Mungu aliyejificha ndani ya nafsi ya mwanadamu hapa kwenye nchi yetu. Haleluya. Na ndio maana nchi inaendelea kuchafuka. Mkiona mateso yanazidi, neema imefika. Na hiyo neema ikifika, walio na moyo wa kuipokea ndo wataipokea. Lakini Mafarisayo wa siku zile ilikuwa kwamba waamini wasiamini, bora tu agano limeletwa. Ndio maana uliona mwana wa Adamu hakutenda miujiza ya nchi nzima. Lakini nakumbuka kwenye maandiko kuna mahali maandiko ya kwamba mwana wa Adamu kuongea kwamba Baba umejitukuza, sauti ikatoka mbinguni ikamjibu. Watu wakasikia wakadhani ni ngurumo ya radi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni sauti kwamba kuthibitisha ametoka kwa Mungu, na pia ilikuwa kwamba adhibitishe, yani aliacha agano, yani ilikuwa Biblia agano jipya liachwe kwa sababu litatumika na watu wengi sana. Haleluya, haleluya. Na sasa hivi ni hilo agano jipya liaminiwe na watu na liwaokoe waende mbinguni. Ndio maana mtaona ishara na miujiza na mapigo ambayo nimewasomea. Kitabu cha Ezekieli 33 kuanzia 1 inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo, sikiliza, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Mimi nimekuja kama mlinzi wa taifa na mlinzi wa kanisa la dunia nzima. Maana nimekuja, mpinga Kristo anakuja muda mfupi ujao. Na nadhani hiyo ni klipu ambayo hata kama quality of the camera was low, lakini the message reached. Mpinga Kristo anakuja 2037, atakuwa ameapishwa, mwenye atatawala siku 1000 za milenia. Inamaanisha kwamba unyakuo umefika. Na huyo mpinga Kristo lengo lake la kwanza itakuwa ni chapa. Haleluya. Sasa hivi ni roho ya chapa inatenda kazi. Roho ya chapa ni nini? Ni ile roho ya kuasi. Roho ya chapa ya mnyama ndo inatenda kazi. Ndio maana unaona wanabadilisha ma ID, unakuja digital ID. Digital ID ni ID fulani ambayo nitawaonyesha picha siku moja, iko na microchip. Hizi za kitambo hazina microchip, lakini hii Maisha card iko na microchip. Kwa hiyo hii ni mfumo tu, hiyo ni roho ya 66 ndo inaendelea kutenda kazi. Roho ya 66 ndo inaendelea kutenda kazi, ile chapa ya mnyama, ili wakati ambao atatokeza sasa, mkuwe mmezoea, imeenda imeenda mpaka information yako yote iko online.
iko na kompyuta, uko na microchip mahali ulipo, kwa hiyo kipande chako, alafu itafika mahali watawaambia ya kwamba kwa wewe sasa kushughulika ukiwa mgonjwa, pengine umelemewa nyumbani, unaweza serikali unaweza ikakufikia ikakutibu. Na pengine ukiwa kazini tuseme nini, serikali inaweza kumonitor everything. And now we have to put that microchip on your right hand. It will not affect. Alafu kitu ambacho mtaona ni hawa ma celebrity, hawa waimbaji wa nyimbo za kidunia na mabloggers on online, hawa ma memes na vitu vingine. Hizi vitu utaviona vikisupport sana, wanasema go for it, haina shida, mimi ndo hii hapa, ndo hii hapa, niko vizuri. Unaona kweli maisha yao, yani you will have to choose between comfort life and the heaven. Lakini sasa mambo haya nitayazuia kwa kuwepo kwangu. Nitayazuia namna gani? I will just be pushing for postponing of it. Lakini si lazima yalitabiriwa yatatokea tu. Yaani akitokea nitakuwa nasukuma sana, nasukuma mbele ili uokovu, hii revival ipate kuwameza watu wengi, wapate kutubu, watubu, waache dhambi zao, waishi maisha matakatifu, kisha Roho Mtakatifu awe juu yao, awe juu yao, awe juu yao mpaka siku nitakapokufa, which means I'm going to die very soon. After mpinga Kristo ametokea, nitasukuma sana. Nikisukuma nikiwaambia tu I'm going to the United States of America, kama vile kitabu cha Isaya kiliposema, najua watanifungia kwa sababu nitaipiga dunia na mapigo sana. Watasema hatumtaki hapa, he will destroy our nation. But I will enter United States of America in any way that they will not even believe. Na nitakuwa na mitume wangu, na kwa hakika nita revive that nation with the power. Wapende wasipende, watu wengi wa Marekani wanampenda Mungu, lakini mtumishi tu hauwezi endaenda Marekani hubiri, utakufa, utauawa, utachinjwa ama utapigwa marisasi. Lakini mimi siwezi ikatendewa hayo, kwa kuwa mimi ni Kristo wa Mungu aliye Mungu katika umbile la mwanadamu. Mimi ni mtawala wa Sayuni, mfalme. Magari ya moto yaliyonizunguka hata Amerika hawawezi kufanya lolote. Haleluya! Neno la Bwana linijia ukiwa na upanga, kama ambavyo nimeona upanga. Lakini upanga wa kwanza ambao mtumishi wa Mungu anauona ni jehanamu inayokuja. Ni jehanamu inayokuja. Ni moto wa milele uliofika. Haleluya! Hata haya mapigo ambayo ninaipiga Kenya kwa mafuriko, sio kwamba napiga kwa sababu ya chuki, lakini napiga kwa sababu ya wivu, na waonea huruma. Mtoto kama amekosa, afadhali muadhibu ili utoe hilo kosa, usimwache akomae na hilo kosa. Huyo mtoto ataangamia, ataanza kufunzwa na ulimwengu, na muda mwingi ulimwengu ukikufunza unaweza ukakuua, maana ulimwengu hauna upendo. Ulimwengu ni nini? Ni wanadamu wenzako. Ndio maana upanga wa kwanza ni jehanamu. Ndio maana hata nikipiga mafuriko nimepeana condition, nikawaambia nimepeana condition. Condition ni nini? What is condition? Condition ni nimepeana maagizo, maagizo. Nimepeana maagizo ama nini? Is instruction ya kwamba kwa wewe kuyakwepa yale, tubu dhambi, mwamini Yeshua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo umekwepa. Yaani haya mafuriko yanalenga watu waanze safari ya kwenda mbinguni, sio safari ya wokovu. Maana wengi wanasema wameokoka, lakini bado kuna dhambi. Wanasema Yesu ameniokoa. Yesu amekuokoa wewe. Angalia Israeli, mwanamke kahaba alitaka kupigwa mawe kwa sababu amekufuru. Wewe kanisani unaingia na nguo za kikahaba, inafaa upigwe mawe kwa sababu unakufuru. Kanisani unatenda usherati, inafaa upigwe mawe. Sasa mmeokoka aje? Hata Israeli ni afadhali. Yesu aliokoa Israeli.
Ninyi aliwapatia amri za kuwaokoeni, lakini mkashindwa kuzitafsiri. Ikabidi Baba ashuke kwenye umbile la mwanadamu akapata kutafsiri amri za mwana wa pekee, azitafsiri hizo amri, nanyi mpate kukombolewa. Haleluya, glory Masihi. Haleluya, haleluya. Sasa upanga unakuja. Wanadamu wamekuwa wakiwaambia tubuni dhambi. Nitatubuje? Jehanamu imefika. Ndio maana lazima ulimwengu upate kukombolewa katika mimi. Atakaye niamini hatahukumiwa. Na wewe kuikwepa jehanamu ni imani tu. Imani ni nini? Huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Inamaanisha neno ninalohubiri ukilisikia na kulisikia na kuliamini, hiyo ndio imani. Sasa umeniamini. Ukishaniamini hautupwi jehanamu. Imeandikwa, amwaminie mwana wa Mungu humpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kila waliomwamini Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu waliomwamini. Haleluya. Na baada ya kumwamini lazima musadiki. Yaani kuna mambo mawili katika Injili ambayo mwanadamu akiyajua ametimiza Injili. Jambo la kwanza ni kumjua sana mwana wa Mungu na kuzidi katika kweli. Two things. Baba wakujue wewe Mungu wa pekee na Kristo Yeshua uliyemtuma. Yaani ina maana vitu ni viwili. Umjue Mungu wa pekee wa kweli. Wa kweli kweli nini? Neno la Mungu. Yaani wajue neno la Mungu na Kristo. Hiyo ndio vitu viwili umeokoka. Kristo ni nani? Mungu ni roho. Heri masika. Kristo ni roho. Huu ni mwili tu. Lakini Kristo ndo huyu anayehubiri. Kristo hana mwili. Haleluya, glory masi. Kristo hana mwili. Amechukua tu umbile la mwanadamu yoyote akalivaa ili atimize mchakato wa wokovu. Lakini Kristo hana mwili. Kristo ni kiumbe cha mbinguni. Ndio maana duniani kinachukua mwili wa mwanadamu yeyote na kinatimiza mapenzi yake. Kilichukua umbile la mwanadamu wa kizungu ambaye ni mzungu, Yeshua wa Nazareth, kikatimiza. Kimechukua umbile la mwanadamu ambaye ni Mwafrika mweusi, linatimiza. Lakini wale wasioelewa watatupwa jehanamu. Maana kuelewa kwa Biblia ni tofauti na kuelewa kwa shuleni. Biblia ukikosa kuiamini huwezi ukaielewa. Maana kuna kitu kinahitajika kufunguliwa akilini mwako kutumia imani na huna. Ndio maana uelewi. Mbona sielewi? Ni kwa sababu hujaamini. Ndio maana ulisikia akamwambia Tomaso, hebu leta mkono, hebu tazama hapa hizi alama, weka mkono wako ubavuni mwangu, ili uwe, sikiliza hayo maneno, ili uwe aaminie wala usiwe asiyeamini. Haleluya. Kwa hiyo ukiwaambia wanadamu kuna upanga unakuja, wakakosa kusadiki ama kuamini, inamaanisha hawataelewa na wataangamia. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Mmekosa maarifa. Yaani mmekosa maarifa ni akili kuelewa. Yaani mmekosa kuelewa ni kwa sababu hamkuamini. Yaani dhambi kubwa inayomzuia mwanadamu kukosa kuokolewa na moto wa jehanamu ni kuamini. Kwa sababu nimewaambia mafuriko yanakuja na upanga, kuna watu wengi hawataamini. Kwa sababu mmehubiriwa na manabii ambao mnaita watu wengi sana, manabii walio na matelevisheni, unawaona kila siku wanakuambia amani, kuna furaha, Mungu ameniambia katika roho makakakakakaka, kuna amani. Hakuna amani kwa wabaya. Kama aishivyo Mungu aliye hai, mtayaona hayo na wataaibika wote. And I will mention them on the day of national repentance. Sitataka any false prophet in that venue, ama ni cancel mafuriko iendelee.
I will have rules. No false prophet. Mimi situmii anointing oil. Mimi siuzi vitambaa, siuzi anointing oil wala situmii, siuzi vitambaa. Na pia tena mimi siuzi misumari wala chumvi. Mimi sihubiri injili kama ya fake holiness, kama ya fake repentance and holiness kama David Owuor. I don't preach fake message. I don't want fake preachers there. I only want Kenyans, the congregation. I don't want fake preacher there. Because when I say I'm not going to attend that meeting, you must listen to the rules. Bas, tena mafuriko yanaua. Hallelujah. We must have the truth and holiness. Dunia inaisha. Kama bado unadanganywa, uko pabaya mno. Uko pabaya sana, uko vibaya sana. Utayakosa malango ya mbinguni. Hutafanikiwa kuingia. Huenda ukafanikiwa duniani, maana shetani anawapa watu vitu. Au John imeandikwa, inama unisujudu. Kusujudu unapewa nini ukimsujudu? Akasema nitakupa dunia yote, milki zote za ulimwengu. Nimepewa zote, ni zangu mikononi mwangu. Nitakupa vyote. Umeona? Ukifanya nini ukimsujudu? Kwa hiyo unamsujuduje shetani? Mimi mnamwabudu Mungu katika Kristo. Alafu shetani mnamwabudu shetani katika manabii wa uongo ambao ni Kristo wa shetani. Kwa hiyo unapoenda kwenye madhabahu haya altar, wanaita haya altar. Ukienda kwenye haya altar ama hizo ma altar zenu hizo za ma false prophet, ukienda ukisujudu, ukiabudu pale, ukiomba pale on that higher altar, you are worshiping the devil through the false prophet. Kwa hiyo umemsujudu, nitakupa milki zote za dunia. Anaanza kukubariki. Ndio maana nenda kwa channel ya manabii wa uongo, utaona watu wakishuhudia jinsi walivyopata mali za dunia. Nitakupa milki zote za dunia ukinisujudu. Kwa hiyo Mungu hapimwi kwa kubarikiwa duniani. Afadhali ubarikiwe kwa kufanya kazi yako, wala sio kwenda kuombewa kwa nabii wa uongo, maana hiyo mali umepewa na shetani. Roho yako imeshachukuliwa. Ndio maana utaona wanakuja wanakugusa, receive, receive, pokeni nyota ya mafanikio, nyota ya utajiri. Hiyo nyota ni nini? Ni roho ya shetani ambayo itaonekana inakufanikisha kwenye mambo ya dunia, lakini inaua roho yako. Na ukiangalia sana watu ambao wanaenda kushuhudia kwenye matelevision kwamba tumebarikiwa, wana huzuni sana ndani yao. Maisha yao ni yale yale. Mungu anakaa ndani ya moyo, kumaanisha hata vitu ambavyo pesa haiwezi kagusa, anagusa. Rabi la misa la hydra. Sikiliza, akiona mlinzi, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya. Napiga tarumbeta kwa sababu ya upanga wa mafuriko ya kuwaua maelfu unaokuja. 7 days, siku 7 za mafuriko. Napiga upanga na napiga tarumbeta kuambia upanga unaowaka, upanga ulio nolewa kuwili, ulio na makali kuwili, unakuja kuiangamiza nchi. Nawaambia, ndio maana mnaona napiga tarumbeta sasa hivi. Nimesha rekodi klipu sasa hivi ni 4. Nikipiga tarumbeta kuambia tu, ili sikiliza hapa maandiko anasema, ili hayo mafuriko watu ambao yataua damu yao iwe juu yao, maana naliwaambia. Haleluya. Lakini sasa ukiwa umeona upanga na hukuwaambia watu upanga unakuja, watakufa kweli. Huo upanga lazima utaua tu. Utaua tu, lazima mafuriko yatakuja tu. Lakini ingekuwa sijawaambia, hiyo damu ya hao watu ingekuwa juu yangu. Ingekuwa juu yangu. Sasa jiuliza, hawa wahubiri wanaohubiri wote, ni damu ya watu wangapi iko juu ya miili yao? Maana kila mtu unayekutana naye ukakosa kumhubiria ukweli, ukakosa kumwambia ukweli, huwa damu yake inakuwa juu yako. Anatupwa jehanamu, lakini lawama ya maisha yake inakuwa juu yako.
Kwa hiyo hiyo lawama ina uwezo wa kukutupa jehanamu, pengine uingie katika toba na msamaha wa dhambi. Haleluya. Na huo upanga, bali mlinzi akiona upanga na akinyamaza, jua ataangamia, jua ataangamiza watu, jua watu wataangamia tu. Upanga wa Mungu hauwezi kosa kutimia. Hori basika la mandrasa. Nitazidi kusisitiza, na hata kwa neema ya Baba nitaonekana kwenye mitaa nikihubiri, nikiwaambia wanadamu kuhusu upanga. Toba na msamaha wa dhambi unakaa ndani ya moyo wako. Yaani moyo wako unaweza ukakueleza mambo mengi sana kuhusu umilele wako. Moyo ni matendo yaliyo kinyume na mwili wako. Mwili wako unataka usherati, wewe unakataa usherati. Akili yako inataka kuwaza mipira na vitu vingine, mitandao na matiktok na nini, lakini unaikataza akili, inaanza kuwaza maandiko matakatifu. Huo ndio uokovu. Uokovu ni kujawa na uungu. Uungu ni nini? Mashetani wananena kwa lugha. Uungu sio lugha. Uungu ni Biblia. Shetani hajajawa Biblia. Kama amejawa, ameitafsiri vibaya, lakini ile tafsiri ya kweli. Haleluya. 34 inasema hapa, na ngoja nisome kuanzia kwanza hapa 11. 33, Ezekieli 33:11, maandiko yanasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu. Waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu. Sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Enyi nyumba ya Israeli. Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo, hataanguka siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake, wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi kama akiitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mmojawapo halitakumbukwa, bali katika uovu wake aliyoutenda atakufa katika uovu huo. Tena nimwambiapo mtu mwovu hakika utakufa, kama akigairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa. Yaani watu wa haki wakitenda dhambi watakufa katika haki yao. Ndio makanisa ni haki, mnasema mmeokoka kweli, Jumapili mnaenda kanisani, mnaonekana wenye haki, lakini mnatenda dhambi katika yani rimesi dresai la Yesu Masi hori masi right. Na dakika kidogo, mnatenda haki katika dhambi, yani mnatenda dhambi katika haki yenu, mnaangamia. Yani maana makanisa ambayo dhambi zimejaa ndani yake hayawezi kumshawishi Mungu chochote, hayawezi kusikilizwa mbinguni. Hiyo ni majengo. Mioyo ya wanadamu iliyojaa dhambi haiwezi kumshawishi Mungu chochote, haiwezi kusikilizwa na Mungu. Ndiyo maana mimi nawaambieni, hakika mtaangamia. Tubuni tu. Mwenye dhambi aache njia yake ya uovu, hakika ataishi hata kufa. Lakini yeye anayesema ana haki na anatenda dhambi katika haki yake, anasema ameokoka na anatenda dhambi katika wokovu, ataangamia kama yule mtu mwovu aliyekataa kugairi dhambi zake. Kugairi ni kukataa.
Aliyekataa kuziacha dhambi. Jiulize, makanisa yote wanatenda dhambi. Haleluya. Wanatenda uovu, wanatenda dhambi. Horabasika labanza sana. Wanatenda dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kuwafurahisha wanadamu wenzako. Dhambi ni kukosa kukubali hukumu ya Mungu. Hata Roho Mtakatifu akikujaza, maandiko anasema atawafundisheni hukumu ya dhambi. Kila kitu ambacho Mungu anakitenda kwa wenye dhambi ni kuwahukumu tu kwa dhambi zao ili waache warudi kwake. Mungu hajawahi mwambia mwenye dhambi utabarikiwa. Mungu hajawahi mbariki mbatili na mwovu. Mungu anamwambia mwenye dhambi, geuka, achana na dhambi, nitazame mimi uokoke. Maana mimi ni mlima Sinai, anitazamaye ataokoka, atasamehewa dhambi zake, atahurumiwa milele. Mimi nitamhurumia, nina uwezo wa kusamehe dhambi, nina uwezo hakika. Haleluya, glory. Na alipokea uwezo huo kutoka kwa Baba yangu wa mbinguni. Lakini mkigairi, watu wataaminije mahubiri ninayohubiri? How will you believe if you have not seen the hand of God? Maandiko yanasema tuliwaambia lakini hawakutuamini. Horabasika. Na hata mimi nasema, lakini ninyi mmekuwa na mioyo migumu, hamwezi mkaniamini. Ili yapate kutimia. Siwezi kuambia toka mtaa huu nenda huu. That is a lie. Mungu amuokoe mwenye dhambi na ubaya unaokuja. Ni kama Nuhu. Nuhu aliwaambia watu wa kizazi chake, tujenge safina, tutengeneze, tuingie, tutaokoka, maana mafuriko yanakuja. Ndio maana mjue Mungu wa ukweli jinsi anavyofanana. Ndio maana mimi nikitabiri nimesema unaweza ukajiokoa na mafuriko kwa kutubu dhambi zako na kujazwa na Roho Mtakatifu. Yaani kujiokoa mafuriko, alafu unapewa suluhisho kwamba tubu dhambi zako, uache njia zako mbovu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Nuhu, mafuriko, tujenge safina, tutaokolewa na mafuriko. Huyo ndio Mungu. Lakini kukuja kama David Owuor is one of the greatest false prophet in the land. Hawezi akakuja na anasema I have struck Kenya with floods. Sasa tutaona. Sua amezoea hivyo. Mafuriko yakija anakataa ati nimewapiga na mafuriko. Kama wewe ndio umeleta hayo mafuriko, tunataka kuona mhubiri yoyote aseme ndiye ameleta. Owuor has that stupid behavior. Ako na hiyo behavior ya it is just nature. Maandiko yamesema matetemeko, vita, na kutakuwa na matetemeko, vita, njaa na mafuriko. Kabla ya mwana wa Adamu kukuja vitaonekana kwa mainjinji. Lakini ikitokea na yeye anasema nimepiga. Sasa piga kama mimi. Sema miezi mingi kabla hata itokee. Alafu usemeseme mpaka itokee. Ama wacha hii, kama wewe ndio umepiga, we will give time for false prophet to try to stop the floods. Tutawapatia muda, nitawapatia muda manabii wa uongo wote wasimamisha hayo mafuriko. Wakishindwa nisimamishe. Alafu tuone who is the true God. This is what Elijah did. Aliambiwa, sio kwamba Eliya aliamuka na imani nenda mlimani. Unasema alichokisema Baba. Roho Mtakatifu akamwambia Eliya, nenda kamuone Ahabu na mpange mlimani, ijulikane Mungu wa kweli, na uambie manabii wa Baali wakuje wote, watakubali. Kwa hiyo Eliya alipoomba maombi, unaona aliombaje? Alisema, Baba, kwa neno lako nimeyatenda haya. Kwa neno lako nimeyatenda haya. Yaani kwa jinsi ulivyoniambia nimetenda. Haleluya. Na haya mafuriko kwa neno lake aliye ndani yangu Baba wa mbinguni nimeyatabiri. Kama alivyosema nimeyatabiri.
Nimeipiga taifa. Haleluya. Na mimi ndimi nitakayesimamisha kwa utukufu wa Bwana Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nadhani baada ya siku 7 kutatokea makubwa. Kutatokea makubwa. We will have national repentance. I know it. But we must. Unajua wanadamu kumekuweko na Mungu wengi sana. Mungu wa anointing oil, Mungu wa nani, Mungu wa nani. Kwa hiyo sasa sisi wanadamu lazima tufanyeje? Lazima kuweko na Mungu wa kweli afanye kitu kwanza. Unajua huwezi kumwamini Mungu tu. Hapana. Afanye kitu. Na pia mahubiri yanaaminisha. Mahubiri ndo yanaamini, sio miujiza. Miujiza itawaonyesha tu kweli mimi ni Kristo, lakini mahubiri ndo yatakupeleka mbinguni, sio miujiza, ni mahubiri. Ndio maana wengi watasema tumetenda miujiza kwa jina lako, tumewaponya vipofu, tumetoa mapepo. Atawaambia ondoka. Kwa nini ondoka? Ninyi mtendao maovu. Ukitenda maovu utaondoshwa mbinguni, ukitenda mema utaokolewa mbinguni. Utakatifu utakuwa sehemu ya maisha yako. Wakati utakatifu utakuwa sehemu ya maisha yako, wewe utaingia mbinguni. Hata watu wapinge, hata kijiji chote kipinge, utaenda mbinguni. Maana hakuna siku mwenye dhambi ataelewa utakatifu sana kumliko mtakatifu mwenyewe. Ninamaanisha uokovu ni binafsi. Uokovu sio wa kujionyesha kwa watu. Usitende ili uonekane. Maandiko yanakataa, thawabu yako itakuwa imepatikana. Tenda ili ufaidike mwenyewe. Tenda katika uungu. Fungua moyo wako, mfungulie Mungu moyo wako, mfungulie moyo wako na umkaribishe. Karibu sana ndani yangu, karibu sana baba yangu, fanya makao mwana wa damu. Na makao nayafanya kwa mahubiri nayo kuhubiria. Ukiyachukulia serious na ukayafanya vizuri, utaona makao yakiwa yanajengeka ndani yako. Ukiwa na amani inaanza kukuja kidogo, unaanza kuwa na furaha vizuri. Utaona magari na majumba? Hapana, utaona furaha, utaona moyo wako ukianza kububujika na tenzi na zaburi za Bwana. Utaona nyimbo zikiimbwa ndani ya moyo wako, utaona ukiwa na amani. Amani yako haitatokana na vitu vya dunia, maana Biblia imesema amani ni wapeayo, sio kama dunia. Inamaanisha amani ya dunia inatokana na vitu vya dunia, lakini amani ya Mungu inatokana na ndani. Oh, da baba se derebeseka. Haleluya. Huo ndio uwezo, hiyo ndio neema, huo ndio utakatifu. Haleluya. Hizo ndo nguvu za Mungu ndani yako. Ni Biblia inapoendelea kukaa ndani yako ndo unakuwa na nguvu za Mungu. You have the Holy Spirit, believe me. Kama umesikia mahubiri yangu vizuri ukayafuata, you have the Holy Spirit, lakini bado hujajaa vizuri. Ukijaa utalipuka kwa lugha. Sasa unaweza kuaje na Roho Mtakatifu ukose kulipuka? Utalipuka tu baadaye. So hatulengi lugha, tunalenga maisha. Hatulengi lugha. Lugha sio mapepo ambayo utaokoka leo, kesho umeanza raba baba. Hiyo ni vitu vigumu. Unaokoka unakuwa vizuri tu. Mfumo wa maisha yako uzoee tu utakatifu. Uzoee utakatifu. Haleluya. Ukishazoea utakuwa vizuri. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema yawajilie. Usimbebe mtu rohoni mwako. Majaribu ni mengi, lakini jua kwamba lazima uyumbe ili usimame. Duniani lazima tutayumba. Duniani ni kuzimu. Na waambieni ni mashariki ya kuzimu. Ndio maana hakuna amani. Ndio maana dhambi ziko sana. Dhambi inapatikana kuzimu peke yake. Yaani sisi tunaishi katika anguko la Adamu. Hapa yani ni previsit ya kuzimu. Ndio maana shetani ako duniani. Maandiko anasema shetani alitupwa katika shimo. Shetani alitupwa juu ya nchi. Shetani ni dhambi. Dhambi ni roho, kama upepo tu unavyovuma. Kama Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alimwambia nini Nikodemo? Alimwambia kwamba Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo unaovuma ukitoa sauti. Pia dhambi ni upepo unaovuma ukitoa sauti. Ni hiyo upepo unavuma vuma huo. Kuna haki na ukweli inatokeza katika taifa hili. Kuna haki na ukweli, na ni mwaka huu mtaona rehema za Mungu na utakatifu na nguvu. Haleluya, Mesaya. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Naona muda wangu umeisha. Asanteni sana.